Uongozi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na Nishati umetakiwa kulifanyia marekebisho ya haraka bomba kuu la kusafirishia maji safi na salama liliopo pembezoni mwa chemchemi ya Mto Pepo linalovuja kwa takriban wiki 3 sasa ili kunusuru rasilimali hiyo muhimu. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alitoa agizo hilo alipofanya ziara ya ghafla katika eneo hilo baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi wema kuhusiana na umwagikaji ovyo wa maji uliochukua masiku kadhaa.
Kwamba tulilaze bomba mpya kutoka chemchemi hadi Saateni.
Akitoa agizo la wiki moja ya kulichukulia hatua za kuihami hali hiyo, Mheshimiwa Hemed amesema wapo baadhi ya wananchi katika maeneo tofauti nchini wanaendelea kukosa huduma hiyo, wakati baadhi ya sehemu yanaendelea kupotea ovyo bila kuchukuliwa hatua za dharura.
Lakini la pili, mkurugenzi, ni kuagize kwenye haya mabomba kuna watu huwa wanapita korani, watu wenu hawa wa mamlaka. Huyo mtu ambaye anafanya kazi kwenye eneo hili muangalie vizuri. Kama kuna taarifa wiki 3 amepewa hajachukua hatua, huyo mtu mtafute pahala pengine umpangie kazi, kazi hawezi.
Akitoa taarifa ya bomba hilo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka Maji Zanzibar ZAWA ndugu Musa Ramadhani Haji alisema bomba hilo lililojengwa mnamo mwaka 1923 likiwa limeshadumu kwa takriban miaka 97 sasa, linahudumia maji yanayotoka katika chemchemi ya Mto Pepo na kupeleka katika tangi kuu lililopo Saateni. Ndugu Musa amesema bomba hilo lililokuwa chini ya ardhi wakati wa ujenzi wake limezungukwa na mmomonyoko wa ardhi pamoja na ujenzi holela wa nyumba za makazi, hali inayochangia kuchakaa na tayari limeshaanguka zaidi ya mara mbili na kufanyiwa matengenezo makubwa. Kwa upande wake, sheha wa shehia Banko Bwana Juma Bakari amesema
Hili mheshimiwa, lazima tuzungumze ukweli. Ukweli ni kwamba bomba hili linaachiliwa na si mara ya kwanza, si ya pili. Wana wenzetu watu wa maji usikuwaelekeza lisuala, wanachukua muda mrefu kuyaziba maji, ndio mnayaona yanatoka hivyo ilivyo. Tuseme kitu ukweli, wakati huu hakuna haja ya kufichana mambo haya. Wakati mwingine wenzetu watu wazawa wanayaachia kwa makusudi hasa.
mapema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alikagua eneo la makazi ya wananchi lililopo Chumbuni shehia ya Maruhubi ambalo zaidi ya nyumba 32 zimeathirika kutokana na kutuama kwa maji ya mvua. Akizungumza na wananchi hao kutekeleza ahadi aliyoitoa ndani ya saa 48 kulitembelea eneo hilo, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema serikali kuu imeamua kutoa wataalamu ndani ya wiki moja kwa ajili ya kulifanyia utafiti eneo hilo kwa awamu ya kwanza utakaosaidia njia ya kufanya katika kukabiliana na tatizo hilo.
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi, wacha turudi. Mheshimiwa waziri yupo, tutakaa pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutatafuta timu ya wataalamu waje hapa watushauri, maana hili jambo ni la kitaalamu. Inawezekana wataalamu wakatushauri wala pasivunjwe nyumba na maji yakaweza kwenda, lakini lazima tupate ushauri wa kitaalamu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuamua moja kwa moja hapa tufanye nini. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa maeneo haya muendelee kuwa wavumilivu na serikali yenu inalifanyia kazi kwa haraka jambo hili. Tunaomba mashirikiano, hata wakija wataalamu wetu wapeni mashirikiano.
Amesema kama italazimika kuvunjwa kwa baadhi ya nyumba kutokana na ushauri wa kitaalamu, basi serikali italazimika kuchukua hatua ya kufanya hivyo ili kunusuru athari kubwa inayoweza kuleta janga hapo baadaye. Nikiripoti mimi ni Othman Khamisi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar,